Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza kuhusu kuzaliwa kwa mwanadamu. Mtu alizaliwa na baba na mama na wako hai. Nazungumza hivyo kwa watu wa viwango vyote, na waomba mnitegee sikio, kama ni wasichana, wavulana, wazee wa kanisa na hata wamama wa kanisa na wa vyama vyote, hata wachungaji na mapastors na mareverend na hata mabishop. Nataka kuzungumza kuhusu kuzaliwa kwa kuwa Mungu amenipea nafasi hii niweze kuongea, kwa maana niliona kuna umuhimu wa kuongea jambo hili. Kwa maana baada ya kuzaliwa kuna maisha mtu anaishi, na kuna haja ya aonekane anaishi maisha yale yanastahili. Na kwa kuwa kuna hali ya kutokufahamu kwa wengine vile ataishi na maisha yake anayaweka kinyume na vile mapenzi ya Mungu ilikuwa. Naomba tushirikiane pamoja. Nataka tuombe kwanza. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuongea maneno haya ya mtu amezaliwa na baba na mama. Nipe hekima na ufahamu na sauti ya kuwafanya watu wasikie. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Amen. Nataka kuzungumza kutoka kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 11. Maneno yasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hakuna heshima lingine linatakiwa kuonekana kwa mtu amezaliwa kwa wazazi wake. Mtu awaye yeyote kama ana wazazi, lazima awaonyeshe wazazi wake upendo, kwa sababu wazazi hawa ndio walimuleta hapa duniani. Na kama mtu alizaliwa, kumbuka, mama na baba walifanya kazi ngumu ya kukuleta duniani. Pengine walikuwa hawana mali, lakini walijitahidi wewe kukutunza. Hata mama wakati alikuwa mjamzito, kuna mambo mengi alijizuia kuyafanya ili yasidhuru mtoto ako tumboni. Na hata alipozaliwa, kazi ngumu aliifanya. Kumbuka, mama yako sasa unajisikia vile huko, unajisikia wewe ni kibonge cha mtu, unajisikia kama ni wewe tu. Nataka nikwambie, heshimu baba na mama. Mama alikubeba kwa tumbo yake miezi 9. Alipokuleta dunia hii, ulipozaliwa, akasikia umelia, katoto kamelia, akafurahi na akasahau uchungu. Kazi ikawa ni mzigo tena. Hana kupangusa mavi, hana kutoa mkojo, anakuosha na kupaka mafuta huku kwapa usiumie au usichomeke. Kwa maana anakutunza, wewe ni mtoto wake. Na nataka nikwambie hii, nataka kukwambia lugha ingine ni kuwekesha kwa mtoto. Na kama ni kuwekesha, mzazi anawekeza akitarajia baadaye mtoto huyo akiwa mkubwa, naye atamkumbuka.
Mtu anaweza kuwa na watoto kuanzia mmoja hata wanane na anawalea wote, na anaweza kukiwa na mali au hakuna mali, kukiwa taabu au utajiri, ni jukumu ya mzazi, anafanya hayo. Mara nyingi anajinyima mambo mengi na anatarajia ameinvesti au kuwekeza kwa mtoto huyo, baadaye, siku za baadaye, naye atamsaidia. Mtu anaweza kulea watoto mpaka wanane, wote akafaulu kuwalea na kuwaelimisha hata kama hana uwezo. Lakini nashangaa wakati huu watoto wengi wanashindwa na kulea wazazi wakiwa wawili, na yeye aliweza kuwalea hawa watoto wakiwa wengi, kutokea mmoja mpaka sita, hata wanane, hata wengine wanafikisha 10. Lakini weshakuwa wakubwa, wanapata mali, wana nguvu ya kutembea, ya kufanyia mambo mengi. Unaona mtu ajipiga kifua, mimi, mimi, wewe hapana chezea mimi. Ni mimi umetoa wapi na ulipewa na mama na baba? Nataka unisikilize. Waraka wa Waefeso 6 mstari wake wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Wapendwa, nazungumza kuhusu kuzaliwa huku kwa mwili, baadaye nitaongea kuhusu kuzaliwa kwa kiroho. Kwanza, nionye watoto baada ya kuzaliwa na kulelewa vizuri na baba na mama. Baba anaenda kutafuta, mama anabaki akilea mtoto, anamtoa mavi, anampangusa, anamtoa mkojo, anampangusa na kumpaka mafuta ili asichomeke huku kwapa, kwa kuwa bado ni mchanga na hana uwezo wa kujifanyia hayo. Na wakati amekuwa mkubwa sasa, wewe umekuwa kibonge, unaona mama, ha, madhe, hiyo hiyo hapana. Unamkataza mambo yale ambao yeye aliweza kukulea na akakutunza. Kwa nini huwezi kutunza mama yako na baba yako kama walivyokutunza wakati ulikuwa hujui chochote, wakati ulikuwa hujiwezi, huwezi kujifanyia lolote? Kumbuka, waliwekeza kwako, they invested in you, ili baadaye na wewe siku moja ukipata nguvu utawakumbuka wakati watazeeka. Nataka kitu ya kwanza, mtoto aonyeshe upendo kwa wazazi wake. Haijalishi ako na pesa au hana. Kwa kuwa najua wengi wanakosa kuenda nyumbani kwa maana wanasema hawana pesa. Wazazi sio pesa wanataka, kuna mambo mengi wanataka. Wanataka upendo wa mtoto kwa baba na mama. Hiyo ni kitu ya muhimu. Na unangojea mpaka siku ile utapata pesa mingi, na hujui kama utapata. Nataka nikwambie, sio pesa wazazi wanataka. Watahitaji, lakini sio pesa. Wakiona mtoto wako akija, amwambie aje aone wazazi, amwambie, "Shikamoo mama," au "Shikamoo baba," "Marahaba mwanangu." Anafurahia kuona mwana amerudi. Lakini Shida imekuwa wakati wanafikiria mpaka wawe na pesa nyingi, hawana pesa nyingi ya kuenda kuona wazazi. Enda na zile uko nazo, na si lazima kwanza uwe na mambo makubwa. Nataka kukwambia yale mambo unadharau madogo inaweza kuwa ya msaada kwako na kwa wazazi. Fanya yafuatavyo ukiweza. Onyesha upendo kwa baba na mama. Wakikuona wanafurahia, wanajua mtoto wetu amekuja. Ikiwa umekuwa ukitafuta mbali, wakati umekuja wakikuona wanafurahia. Na si lazima, na kuomba kama ukiweza, ukija nyumbani, hata kama una mapesa unawapelekea, kuja na mkate, wakila pamoja na wewe, wanasema baba, mama, mwana wetu ametuletea mkate, ndio huyu tunaka. Pengine unaweza kuwa na Blue Band au Prestige au whatever kile unaweza kuwa nacho, na kama unanunua tu ulete mkate. Unaweza kutarajia kuja na vitu vingi na huwezi kuwa nazo. Ukinunulia baba yako socks zile ya bei kidogo tu kama shilingi 50, atafaa, ataziweka miguuni akifurahia, hizi nililetewa na mwanangu. Sabuni wa mti ukija naye, sabuni ya unga ukija naye nyumbani, wazazi wanafurahia. Hata ukiwa na uwezo ununue nyama kilo 1, wakati mnakula na wazazi wanafurahia kwa kuwa wanakula na mtoto wao nyama amewanunulia yeye mwenyewe. Mpendwa, nataka ufurahie pamoja na wazazi. Kukosa kuleta vitu kuja nyumbani, kutokuonyesha upendo ina athari kwako au ina hatari. Hebu nikwambie, ukiweza, nimekwambia ununua hata tishu ya choo, hata ukiwa na uwezo wa kununua mkate, kuja na mkate. Kama una uwezo wa kununua kilo wa nyama, mkule pamoja na wazazi wako wakifurahia kwamba hii imeletwa na mtoto wetu. Na hata ikiwa unawaletea tishu za choo za kwenda msalani, ni wanafurahi. Kwa nini hata unafikiria ukileta vitu hata kama wako nazo nyumbani? Kwani ukileta kama wako na zingine unafikiria zitapigana na zile zao? Leta, hazitapigana, itafurahia. Tahadhari, nakupea tahadhari, usifikirie ndugu zako wale wengine umezaliwa na wao ati wao wanafanya hiyo. Hapana, wao kile mtu alizaliwa siku yake peke yake, na alibebwa miezi 9 peke yake na akazaliwa siku yake. Wewe umebebwa miezi 9 na ukazaliwa siku yako peke yako. Maumivu yale mama alisikia siku hiyo ni tofauti na ya yule mwingine. Wewe fikiria yako. Nakwambia usifikirie wale wengine mnazaliwa pamoja, wa ndugu zako au dada zako wanafanya kwa niaba yako. Hapana, we tafuta baraka. Watu wa siku hizi wanasema nitakuchanua, na mimi nataka kuwachanua, lakini mimi nakushauri kama mzazi, nimezeeka na ningetaka maneno hayo yasikike. Ningependa Mungu hata awape hekima na nguvu na uwezo muweze kuwakumbuka wazazi wenu, kwa maana ule upendo ndio mwisho wa mambo yote. Wacha hizo vitu vingine unaleta, ukiwaletea mambo mazuri ni vema. Na kuomba ikiwa una simu na wazazi wako wako mbali na wewe, ukiweza usimalize zaidi ya wiki 1 bila kuongea na wao. Sema halo, oh, ni mwanangu amenipigia simu, anafurahia, anakwambia, mnaongea naye, anasikia sauti ya mwanawe, anafurahia. Mpendwa, baraka utapata, lakini nakwambia usitafute Kuharibu baraka zako kwa kuwatenga wazazi wako na kukaa siku nyingi bila kuwaona, bila kuwajulia hali. Sio pesa wanataka, wanataka kukuona wewe, kwa maana wewe ulizaliwa na hawa wazazi wako, hata wakiwa viwete. Kumbuka, hawa ndio wazazi wako walikuleta dunia hii na huwezi kupata wengine. Naendelea kumaliza, ningetaka ujue jambo hili, jambo la muhimu kwako. Maneno imeandikwa kitabu cha Malaki 4 mstari wa 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Hiyo ni maneno ya Mungu, sio mimi nasema. Na mimi nasema hayo, usifikirie au ukiniona nikiongea unafikiria nikasee tu. Ni nikasee, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kasee hako kana mambo ya muhimu kanataka uyajue. Na ukijua mambo hayo kwako itakuwa ni msaada. Uwakumbuke. Na kwa kuwa neno lasema nyakati zile Mungu atabadilisha mioyo ya wazazi iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee wazazi. Muwe na furaha kwa nyumba ukiwa na wazazi wako. Na kuomba na kusihi uzingatie hayo kama wewe unataka baraka kwa wazazi wako. Lakini usipozingatia, kile utakipata ni chako. Basi nafika mwisho kwa mambo hayo, lakini kuna maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe umewahi kumwamini Yesu Kristo na ukapewa uzima wa milele? Kama uliwahi ni sawa, lakini kama bado, amini sasa nikiomba uwe umeokolewa. Swali la pili. Je, umewahi kumwamini Yesu na pengine ukateleza ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu? Ungama dhambi zako wakati huu nikiomba uwe umesamehewa. Kwa kuwa maneno yasema, vile magharibi yalivyo mbali na mashariki, ndivyo zitakuwa dhambi zetu tukiziungama. Na yeye Mungu wetu anasema, mimi ndio nivutao dhambi zenu na sitazikumbuka tena. Swali la tatu. Je, wewe Mungu wakati alikuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mchungaji na mimi ni mhubiri, ndio unaniona hapa. Nakwambia leo maneno kinaganaga au kinagaubaga. Watu wa siku hizi wanaambia watu nitakuchanua, na mimi nitawachanua, lakini nataka mimi nasema nitawashauri. Neno la Mungu lasema hivi, kitabu cha Mathayo 6 mstari wake 19. Msijiwekee hazina yenu hapa duniani paharibikao vitu na mwizi anaweza kuvunja na kuiba, lakini jiwekeeni hazina lenu mbinguni. Je, ukizunguka dunia hii umewahi kuona ngazi ya kuenda mbinguni upeleke utajiri wako huko? Mimi sijaona, lakini nataka nikuchanue. Unaweza kupuuza kwa kuwa unaona kazee, lakini nataka nikwambie neno ni la Mungu, si ya kazee. Nasoma maandiko matakatifu. Katika waraka wa Galatia 6 mstari wa 6 inasema hivi mpaka ufike wa 8 ukitaka. Mwanafunzi wa lile neno na amugawie mkufunzi wake au mwalimu wake vitu nzuri zake, amshirikishe. Unanisikiliza vizuri?
Na Wakorintho wa kwanza 9 na mstari wake 13 na 14 inasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu wanakulanga hekaluni, na wale wanafanya kwa madhabahu wanakula kwa madhabahu, kwa kuwa wana sehemu yao hapo. Na neno la Mungu, Paulo akasema mstari wa 14 hapo Wakorintho huo wa kwanza, nimesema 6 na mstari wa 13 na 14. Wa 14 unasema hivi: na Bwana akaamuru mhubiri wa lile neno, mhubiri wa Injili hatakula kwa Injili, kwa kuwa anakuhubiria wewe. Mhubiri anakuhubiria ukasikia umebarikiwa. Pea mali yako, hiyo ndiyo njia ya kuwekeza utajiri upate mbinguni. Midomo ya wachungaji wao wanakuhubiria, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Wanazungumza kwa niaba ya Yesu Kristo, hako mbinguni, na wao wanazungumza kwa niaba yake. Ikiwa wewe umeajiriwa kazi ya mshahara, Mungu alikupea kazi hiyo uwe ukipata mshahara na kumtumikia na pesa unatoa huko. Ikiwa unafanya biashara, Mungu alikupea biashara hiyo uweze kumtumikia na kile unatoa pale. Usiwe mkono ngamu. Na kwambia hata vipawa vilivyopeanwa vya kufanya kazi, kutoa mali yako pia ni kipawa. Unapopea mchungaji anashiba tumbo yake, akienda kuhubiri, hakimwekea gari mafuta, akienda kule anaenda, unashiriki kwa kazi hiyo, unahesabiwa unafanya kazi na yeye, na mshahara siku ile Yesu atatuita tukutane naye pale angani. Utapata mshahara kwa kuwa kazi zetu zitajaribiwa na moto, na ule moto wenyewe ukijaribu kazi ya mtu ikifaulu, atapata mshahara, na ile itachomeka, mwenyewe atapata hasara, mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kupitia kwa moto. Mpendwa, na kuchanua ufanye kazi wakati huu uko na nguvu. Sisi wachungaji tumepewa ruhusa wa kukula mali yako. Ukubali au ukatae, nakwambia kinagaubaga, nakwambia ukweli uiusikie. Ukikubali au ukatae, neno yasema hivyo. Tumekubali kula mali, tumekubaliwa na Mungu kula mali yako, kwa maana tunazungumza kwa niaba ya Yesu akiwa mbinguni. Na sisi tunapozungumza, tunazungumza kwa niaba yake. Mali yako hatuna ruhusa ya kwenda kunyakua kwa nguvu, lakini upee mchungaji kwa moyo mkunjufu, ukitarajia utapata baraka. Wacha nikuchanue leo. Nitafika hapo siku ya leo. Nataka niombe. Mungu Baba yetu uishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Asante kwa wale wamesikia wakaamini, uwabariki. Na wale walitubu dhambi zao waliungama, uwabariki. Na wale waliniuliza niwaombee kwa mahitaji walio nayo siyajui. Baba, kutana na mahitaji yao, mimi siyajui. Mungu, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Asante kwa kuwa hayo yatatendeka. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini. Amen.